Wataalamu husema kuwa jiografia hutenganisha nchi kwa mipaka, lakini kamwe hali ya hewa haitenganishi kwa mipaka. Kwa kulitambua hilo, wataalamu wa hali ya hewa kutoka mataifa 11 ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Sudani ya Kusini na Kaskazini walianzisha kongamano la utabiri wa hali ya hewa kwa nchi za pembe ya Afrika. Kongamano hili kwa mwaka huu linafanyika Tanzania, huku likiwa ni kongamano la 53 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1998. Ndani likiwa limebeba dhima ya kuhabarisha umma kuhusu tahadhari ya mabadiliko ya hali ya hewa kwa nchi wanachama. Kama anavyoeleza Wilberforce Kikwasi ambaye ni kaimu meneja ofisi ya utabiri wa hali ya hewa Tanzania.
Utabiri huu unapoandaliwa kwa pamoja, maana yake huja na kuelewa kwamba ukanda wetu kwa ujumla utakuwa na madhara gani kipindi cha msimu unaofuata. Kwa hali hiyo, baada ya kupata ile tafsiri ya tafakari au hali ya hewa itakayofuata, wananchi huweza kushirikishwa kuweza kuweka tafsiri au madhara yanayoweza kutokana na utabiri.
Dhima kuu katika kongamano hili ni kuipasha jamii juu ya mabadiliko ya hali ya hewa na jinsi gani jamii inaweza kunufaika na mabadiliko hayo. Profesa Francis Mutua anaeleza malengo ya kongamano hilo.
Ni inakuwa wakati kabla mvua ianze, yani season ya mvua, kunakuwa na mkutano kabla ya mvua wa March, April na May, na kunakuwa na mkutano mwingine, kikao kingine kama hichi wakati kabla tu tufikie mvua ya Oktoba, Novemba na Disemba. Na lengo lake sana inakuwa ni kujulisha watu vile hiyo mvua za hiyo season zitakuwa vipi, zitakuwa nyingi, zitakuwa ya kiasi, itakuwa vipi.
Habari, naitwa Mina, ni Paroyo Coordinator na leo napenda kueleza kuhusu huduma hii ya Paroyo. Paroyo ni programu yetu ya wasafiri wa mara kwa mara wanaotumia huduma zetu za Precision Air. Mtu yoyote mwenye kuanzia umri wa miaka 18 anaweza kujiunga na huduma hii. Programu hii ina madaraja makuu manne.